Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Bwana uhaligani mtazamaji, ni wasaa mzuri kabisa tumepata fursa ya kupiga story, kupeana habari na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yamejiri kila itwapo leo. Mimi naitwa John Alet, lakini kama ndo kwanza umejiunga na sisi, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia 100% za kupata habari, taarifa na matukio tu kila itwapo hii leo. Bwana, tasnia ya burudani inazidi kukua kwa kasi na kila siku magoma yanazidi kutoka. Na siku ya leo nikasema isiwe kesi, acha nifanye mahojiano na baadhi ya watu ambao kwa sasa wamekuwa wakitikisa tasnia hii ya muziki hususan katika kipande cha USA, au anazungumzia diaspora ambao wanafanya shughuli zao za muziki huko katika nchi ya Marekani. Battle Boy, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, tuko live mzee.
Okay, nimekupata kaka.
Kwanza habari ya siku mzee.
Ah, shwari shwari, labda huko.
Marekani kuna issue gani?
Ah, kila kitu kipo shwari kabisa, kila kitu iko vizuri,
Bwana, inasemekana ugaibuni kwa maisha ni mazuri sana.
yaani kama kawa kama dawa yani.
Okay, tuende kwenye issue ambayo imenifanya nikutafute siku ya leo. Umetoa nyimbo bila shaka.
Mm. Naam, ya.
Title ile kwanza inaitwaje hiyo nyimbo?
Ah, ile inaitwa Nisolele yani. It's like let me drink.
Okay, let me drink, yani acha ninywe.
Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho kiliwasukuma sasa mpaka mkamua kuipa title ya acha ninywe?
Yeah, kwa sababu ilikuwa tu ni vibes tu kwenye studio nini.
Okay.
Alafu sasa vijana siku hizi wanajiachia sana, kwa nini na sisi tusijiachie?
Okay.
Unaona, tukaona tufanye hivyo yani.
Okay, mule ndani lugha iliyotumika sana sana nahisi imetumia lugha ya Kibembe.
Yeah.
Okay, sasa kwa nini hata mkupata labda mshawasho wa kutumia lugha nyingine ambayo labda ingeipa power zaidi ile nyimbo, labda ungechanganya lugha na vitu kama hivyo?
Nikizani tulikumbushana tu, tuliona kabisa pale ndo ile ndo nguvu yote kabisa, maana tukiimba Kiswahili wengi wameimba, au, like wameimba nyimbo kama zile kwa Kiswahili wengi sana, unaona ya akina Mario waliimba vile sana, akina ni wengi sana, unaona wameimba sana vile, so sisi tukachukua tu tuchukulie kwa lugha tofauti tu, kwa sababu mziki hauhitaji lugha, mziki unaga lugha, unaona yeah.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Mpaka sasa hivi nyimbo zenye ziko vizuri kabisa international ziko vizuri na kuhesabika, hatuwezi tukasema hata wimbo wa Kiingereza upo, no.
Okay. Okay.
Na kama ya Kiingereza basi itakuwa ni vya watoto watoto, lakini sio eti tukienda kwenye ufasaha wa malugha na nini eti Kiingereza kisa nilioni kama Kiingereza, no, la hasha, ni so hivyo.
Okay, lakini sasa
Lwenda ipo hata kwenye ya worldwide songs.
tuje katika mapokeo yake sasa. Toka mmelilizi, mapokeo yake yako vipi mpaka hivi sasa?
Matokeo ni mazuri kabisa kwa sababu lakini na before ilikuwa 2 weeks ndo 1K, lakini sasa hivi tunaanza ni kuona mwangaza wa 17 hours afu tunapata 2K
Okay. Okay, kwa hiyo kwa hali ambayo ipo hivi sasa tutarajie makubwa zaidi kwenye hii nyimbo.
sana tena sana tena sana, ni hata mimi mwenyewe sikuamini, unaona. Ni kama editing ya.
Okay, sasa tuje katika hadhira sasa ambayo kila siku imekuwa kama wateja wenu. Ni kipi ambacho mnawaahidi kwa sasa?
Naam. First of all that wanafaa kutusubiri kwa sababu sasa hivi sisi sio kama zamani. Sasa hivi sisi tunaleta industry.
Okay.
Unaona kwenye sanaa tulipambana sana tena sana mpaka kufika hapa tulipo, tumepambana sana hapo. Sasa hivi ndo tumejipanga sasa, unaona ni back to back, yani kuachia kuachia, yani shoot nyingine hapo ni kali sana, alafu matata nayo pia yani itashika state no matter what, because yeah, na mimi ni Konki Master kwenye miondoko hivyo sana.
Okay. Okay, Golden Lunda, nije sasa kwa wasanii wenzako ambao ni diasporas pia ambao wako USA wanafanya muziki huu wa Afro East. Kwa wao sasa ni neno gani ambalo unaenda kueleza kupitia sanaa ambayo unaifanya? Yaani lugha ipi ya muziki ambayo utaenda kuongea nao wasanii wenzako?
Tuache sana kuandikiwa sana, wapunguze sana toto za kuandikiwa, ni huyo ni utoto ya.
Kumbe wauni wanaandikiwa sana.
Maana nimeona soa kwanza, nimejionea mpaka kwenye manini, afu zile I'm sorry nyingi nyingi sana kuliko kujitambua.
Okay.
Ah bro, unaona ya tusifanye hivi sana.
Kuna
Tukifanya hata kama umeimbiwa, kuna vitu vingine unaweza ukajiongezea pia. Unasema da, tuliandikiwa 1 2 3, acha ni skip, acha ni 1 2 4. Unaona unakuwa tofauti kidogo ya.
okay. Kwamba kuna part ya kuedit pia.
Ya unajiedit edit mwenyewe unajiongezea yani.
Sasa kuna tabia ya imekuwa kero kwa sasa, unakuta wasanii wengi wana promise kutoa nyimbo lakini tunaona unakuwepo ukimya, hususan wasanii wa Afro East Flavor.
Ah,
Unaweza ukalizungumzia vipi hili swala?
so drama hizo ni kuishiwa, maana nimeona sana hata hizo mimi nimeona sana. The thing is watu wanashindwa kuelewa mziki ni nini, unaona watu wanashindwa kuelewa mziki ni nini, lakini hawa watu wangekuwa na mention wa vizuri na wa mentions ingeweza kuwa vizuri kuliko tu kwa ficha ficha, no unaweza kuwatoa bro, huu unadanganyaga sana just tangu mwezi fulani mpaka leo hii.
Okay. Okay.
Ah, unaona ya na pia tutakuwa
Golden Lunda tungepata freestyle kidogo, unahisi wangekuelewa zaidi.
freestyle ya nini si right now tuko na a lot of freestyle, so I know my people, they just gonna hear me like that. Yeah, acha nianze kidogo. Yeah, it's nobody can cheat young repeat my tapi. You still wanna contact nigga, fuck out of quick. You be think I'm Mr. Bass or something, apologize nigga, think I'm she pass or something, no fake chat sala. One for the money, two for the flow, three for the gun, four let me go. My money I can waste my money I can waste my time. I can waste about the money Kanye waste it. Drinking just in case you don't know this and this. But the way you're best selling the best, you Kanye West, I can John Kanye West, I'm now we get my nigga kweli jeez.
Bwana mwamba unatisha, unatisha, unatisha. Oh, kama Khaligraph Jones kwa mbali hivi. Oh, Golden
Yeah, me, yeah, tangu pale bwana nilianza kuroll Khaligraph Jones and right now niko dope sana.
bwana
Alafu ndo inatupatia ile motivation tufanye sasa.
mzee, nikushukuru sana kwa time yako.
I appreciate.
Bwana alikuwa ni Golden Lunda, msanii kutoka kipande cha USA. Ni diaspora ambaye anajihusisha na muziki wa ni muziki ambao umepewa title ya Afro East Flavor, kwamba walijikusanya wasanii ambao umetokea Afrika lakini wanafanya shughuli zao za muziki huko USA, wakaupa title ya Afro East Flavor. Mimi naitwa John Alet, lakini kama ndo kwanza ulijiunga na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa na 100% za kupata habari, taarifa na matangazo yetu kila itwapo hii leo. Kwa sasa nitakuwa kama nakuacha, lakini zaidi endelea kutufuatilia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.